Sehemu iliyopita, sehemu ya 4 katika simulizi yetu ya Roho. Kama unakumbuka vizuri tulipoishia, tulikuwa tunapata historia fupi juu ya himaya ile ambayo mimi nilikuwa nimekwenda, historia fupi ya watawala wa kule na namna gani ambavyo walikuwa wanaishi, na mimi nilikuwa nimeshagunduliwa tayari kwamba nimeshaingia katika himaya ile. Je, nitafanikiwa kuokoa zile roho ambazo nimetumwa kwenda kuziokoa? Na mapambano yangu dhidi ya hao watawala yatakuwaje? Nitafanikiwa ama na mimi nitashindwa kabisa kutoka kama ambavyo niliambiwa kwamba hakuna ambaye aliingia katika nyumba hiyo na akatoka salama? Karibu sana katika sehemu hii ya 5. Simulizi yetu inaitwa Roho. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii yote kabisa unaweza kuipata kwenye application ya SMX app. In case umekosa mwendelezo hapa YouTube, basi unaweza kuifuata kwenye application hiyo inaitwa SMX app. Nikiwa naanza kupata fahamu na huko nikiwa nimechoka, nikajikuta nikiwa nimelala kwenye chumba ambacho sikuweza kabisa kujua ilikuwa ni wapi. Nilikuwa nimelala tu chali, na huko nilikuwa najaribu kujiuliza hapa nilikuwa sehemu gani, kwa sababu nilikuwa nimeanza kuona kama damu zikiwa zimegandiana juu ya paa hivi, na tena matandabui yalikuwa yametanda kila kona ya kile chumba. Ikanibidi sasa najitahidi sana kunyanyuka na kukaa kitako, na huko nilikuwa naendelea tu kukitafakari kile chumba, kwa maana kilikuwa kinaonekana kama hakikuwahi kabisa kukaliwa na mtu kwa muda mrefu sana, kwa ile hali ya mavumbi pamoja na utandu ambao ulikuwepo mle ndani. Bila shaka fahamu imekurudia sasa, ilisikika sauti ikitokea nyuma yangu. Nilishtuka sana kwa sababu sikuwa nimetegemea kabisa kama kungekuwa na mtu mwingine zaidi yangu chumbani mle. Kichwani mwangu nilikuwa najua kwenye kile chumba niko peke yangu tu. Ikanibidi sasa nigeuke nyuma yangu huku nikiwa nanyanyuka kwa kasi. Niliangaza kwenye ukuta, sikuweza kabisa kumuona mtu zaidi ya kuona tu ukuta na damu zikiwa zimegandiana ukutani. Wewe ni nani? Na uko wapi? Ina maana unataka kuniambia kwamba hujaniona? Niambie kwanza wewe ni nani? Nilikuwa nauliza vile, lakini masikioni mwangu nikaanza kama kuikumbuka ile sauti ya huyo mtu, kwa maana nilikuwa nimeshawahi kuisikia kabla ya kuja kuzimu. Nikiwa bado tunaendelea kushangaa kwenye ukuta, ndipo nikaanza kuona kama zile damu zikiwa zinatikisika hivi, na nikaanza kumuona mtu akiwa anageuka, na alikuwa amenipatia mgongo. Alikuwa amesimama tu na huku alikuwa ameinamisha kichwa chake chini, mikono yake alikuwa amefungwa kwenye mbao ambayo hii ilikuwa mabegani mwake tu. Minyororo mikubwa ndio ilikuwa imetumika kumfunga bwana huyo, na sio kwamba jamaa alikuwa na mwili mkubwa sana ndio maana waliamua kumfungia na hiyo minyororo mikubwa. Hapana, alikuwa na mwili mdogo tu ambao hata wakisema kwamba wamwache huru asingeweza kabisa kufanya chochote. Kwanza alikuwa ni mtu fulani ambaye alikuwa amechoka na alikuwa anaonekana kama alikuwa amekaa kwenye kile chumba kwa muda mrefu sana, maana hata matandabuya alikuwa ameshamtanda katika mwili wake, sasa kichwani na usoni mwake alikuwa amejawa na ukungu sambamba na rangi ya mpauko hivi. Michirizi ya damu iliyokuwa imegandiana kila kona ya uso wake ilimfanya aonekane kama mzee, lakini kiuhalisia bado alikuwa ni mvulana mdogo sana ambaye tulikuwa tunalingana na mimi tu. Alikuwa na nywele ndefu ambazo zilikuwa ni chafu na za rangi nyekundu, na zilikuwa zimejifunga funga mpaka unashindwa kabisa kuelewa zilikuwa zina matatizo gani. Alikuwa amevaa shati ambalo lilikuwa limechanika chanika sana, na lenyewe lilikuwa limejaa damu ambayo ilikuwa inaonekana kwamba ilikuwa na muda mrefu sana kwenye mwili wake. Suruali yake ya miaka mingi iliyopita na yenyewe pia ilikuwa inaonekana kwamba ilikuwa imekwisha vibaya mno hadi ikafikia kuchanika na kuwa kama pensi hivi. Hakika alikuwa anatia huruma sana jamaa huyo, lakini kwa upande wake yeye mwenyewe alikuwa hajali kabisa, na alikuwa anaonekana kwamba ni kama alikuwa amezoea kabisa maisha yale. Kwa kumbukumbu zangu vizuri, huyo mtu alikuwa ananitokea mara kwa mara kabla hata sijaja huko, na alikuwa akinitokea kwa staili ya kunipatia mgongo. Hakutaka kabisa hata siku moja niweze kumuona sura yake, na alikuwa akija kwa staili ile ile ya kufungwa mikono na nguo zake za kuchanika chanika zilizokuwa zimetapakaa damu. Kwanza akanibidi nibaki na mshangao tu, maana nilikuwa nimemuona kabla ya hapa na nilikuwa nimeshindwa kujizuia kwa sababu nakumbuka aliwahi kuniambia kwamba hivi karibuni tutaonana na tutakuwa pamoja na nisiwe na shaka lolote lile, nitamfahamu vizuri tu. Nadhani hayo ndiyo yalikuwa ni maneno ambayo alikuwa ananiambia kipindi ambapo alikuwa ananitokea nikiwa bado duniani. Kumbe yale yote Yalikuwa ni kama maono ya yapi ambayo nitakuja kukutana nayo mara baada ya kuja huko, na vitu vingi ambavyo nilikuwa nimeonyeshwa nilikuwa nimekuja kukutana navyo huku kweli. Mfano ni yule msichana ambaye alikuwa anavutwa na mnyororo, ukuta uliokuwa na neno roho, sambamba na yule mwanamama mtu wa kafara ambaye tumeweza kumjua kwa jina la Mama Magauni. Kwa hivyo kile kitabu cha roho kilikuwa kimeelezea kila kitu kuhusiana na maisha yangu ya baadaye, na ndio maana kilikuwa hakitaki kabisa kutoka kwenye mikono yangu. Wewe? Nilimuuliza vile kwa mshangao, na huko nilikuwa nimeanza kumkumbuka hivi. Sikuwahi kabisa kumuona sura yake, lakini alikuwa ananitokea sana kabla hata sijaja kwenye hii himaya, na ndiye kuna muda aliwahi kuniletea kitabu kwa mara ya pili tena. Unanifahamu? Akaniuliza vile, na huko alikuwa ananitazama kwa mshangao kama vile hakuwahi kabisa kuniona. Ndio, nakufahamu. Wewe si unaitwa Randa wewe au? Aliguna kidogo na huko alikuwa ananitazama kwa makini sana usoni. Ya. Wewe ulikuwa unanitokea mara kwa mara na ulikuwa unahitaji msaada wangu kusudi nije nikutoe huku. Alicheka sana na huku alikuwa ananitazama tu kwa mshangao. Vipi kwani? Ninavyojua huku hakuna atakayeweza kunisaidia mimi. Ndoto zako za kutaka kusaidia roho zilipotea zote. Yaani huku zihamishie hizo ndoto kwenye kuitetea roho yako tu. Kila roho italia kilio chake. Na sio mimi tu. Hata wewe kitakacho kuokoa huku ni kiama. Maana huku ni zaidi ya kuzimu. Alizungumza vile kwa kujiamini kweli kweli mpaka ikanistua na kubaki nikiwa namtazama tu kwa mshangao. Aliyeniambia nije huku simfahamu, lakini aliamini kwamba nikija huko nitaondoka na ukombozi. Alisema kwamba mimi pekee ndiye ninayeweza kusikia sauti za roho zinazohitaji msaada. Alikuwa anakuja mithili ya kivuli kwenye ndoto zangu na kuniamsha, akisema kwamba muda hautoshi, nisiruhusu usingizi zaidi kusudi nikeshe kwa ajili ya roho zilizokuwa zikinililia kwenye masikio yangu. Alisema kwamba yeye ni rafiki wa roho. Rafiki wa roho? Ina maana kwamba hajui kukata tamaa? Ndiyo. Na ndio maana alinitaka mimi mwenye maarifa niweze kuja huku. Ni bora ujifanye hauna maarifa, maana Yezebeli hutumia vibaya sana roho zenye maarifa. Alipozungumza maneno hayo nikabaki nikiwa namtazama tu, kwa maana nilikuwa nahisi Randa anajua mambo mengi kuhusu himaya hii. Rafiki wa roho nilimfahamu nikiwa bado mvulana mdogo sana. Kipindi hicho nilikuwa ni mwanafunzi na aliniahidi kunipatia zawadi kwenye siku yangu ya kuzaliwa. Alizungumza vile na huku alikuwa anasimama na kunitazama vyema ili apate kunihadithia kisa chake. Katika siku yangu ya kuzaliwa ndio siku ambayo sikufanikiwa kabisa kuliona jua. Nikiwa na maana kwamba ndio siku ambayo nilikuja huku. Nilipofika huku nilikutana na Yezebeli. Alivutiwa sana na maarifa yangu na akawa anatamani sana siku moja niwe mtumishi wake na nifanye naye kazi chini ya mamlaka yake. Randa aliendelea tu kunipatia simulizi ya maisha yake mpaka akafika huko kuzimu ambako nilikuwa nimemkuta. Ikawaje sasa baada ya hapo? Yezebeli akaniahidi kila kitu ambacho kilikuwa kizuri mbele ya macho yangu, lakini nikashindwa kabisa kukubaliana na matakwa yake kama ambavyo alikuwa rafiki wa roho kwenye suala la kutokata tamaa. Basi hata Yezebeli alikuwa anaamini hivyo, na ndio maana mpaka leo hii umeweza kunikuta nikiwa hai na nikiwa kwenye hali hii. Naamini kwamba akiendelea kuniweka kwenye hali hii, basi ipo siku nitafanikiwa kubadilisha mawazo yangu na kukubali kuwa mtumishi wake. Nilisha kuguna tu mara baada ya maelezo hayo. Nimeishi kwenye haya maisha muda wote huu. Japo mwanzoni yalikuwa na maisha magumu sana kwangu. Yalikuwa na maisha ya mateso yaliyojaa kila aina ya maumivu. Mwisho wa siku roho yangu iliweza kuzoea, iliweza kuyavumilia mateso yote na kuona kama ndiyo hali ya kawaida tu. Nilikuwa naamini kwamba hakuna atakayeweza kuja huko na kukomboa roho za wengine ambazo zinateseka na kutoka bila huruma. Japo mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu walioaminiwa kuja kukomboa. Nilikuwa naamini hayo yote kwa sababu sikuwa wa kwanza kutumwa kuja huku, bali kuna watangulizi wangu wengi ambao hata wao walikuja na kushindwa kabisa kufanya walichoagizwa, na wengine walikubali kumuita Yezebeli kwamba yeye ndiye mtukufu. Alisita vile kidogo na kisha kuonekana kama kile kitendo kilikuwa kinamsikitisha mno, na kisha aliendelea. Hata wao pia waliotangulia walikuwa na maarifa kama niliyokuwa nayo mimi, ama kama maarifa ambayo uko nayo wewe. Kilicho bora kwako sasa hivi ni kupigania sana roho yako kusudi uweze kuokoka na kurudi ulikotoka. Hii sio sehemu salama kabisa kwa nafsi zenye maarifa, na historia inaonekana kwamba hakuna mjumbe wa rafiki wa roho aliyetumwa huku na akafanikiwa kuondoka na ushindi mbele ya Yezebeli.
Randa aliendelea tu kuzungumza vile kunipatia historia yake fupi kwamba ni kwa nini alifika huko kuzimu na kushikiliwa na Elizabeth. Ghafla nikaanza kujihisi kama kuna kitu fulani kikiwa kinanifurukuta kutoka kama kutapika kama kukohoa hivi. Nikajitahidi sana kukificha na kukizuia, lakini nikajihisi nashindwa kabisa na kuanza kukohoa taratibu. Mwisho wa siku nikajikuta nikiwa nakohoa kwa nguvu na kuwa kama kifua kinaniuma kwa ndani hivi. Nilianza kujishika kifuani na Randa akiwa ananishangaa tu, kwa maana hakujua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinanisumbua. Katika kijiji cha Mlangala, tukutoka huko kuzimu ambako nipo mimi nikiwa naendelea tu kuonja joto la jiwe. Sasa turudi kwenye kijiji chetu ambako ndugu zangu na waganga walikuwa wanahangaika sana kuona jinsi gani wataweza kurudisha uhai wangu, na kama sio kurudisha roho yangu kwenye mwili wangu ili maisha yaendelee kama zamani. Hakika ilikuwa ni shughuli pevu, kwa maana kule kuzimu walikuwa wameshanichukua jumla jumla, na nilikuwa tayari nimeshaanza kazi ya kukomboa roho za watu waliokuwa wanahitaji msaada. Na isitoshe nilikuwa tayari nimeshakutana na mjumbe mwenzangu ambaye yeye naye alisema kwamba alikuwa ametuma miaka mingi iliyopita kuja kukomboa watu kule kuzimu kama ambavyo nilikuwa nimetumwa mimi. Na tena yeye alikuwa ametumwa tangu akiwa mvulana mdogo kabisa, na ndiye aliyekuwa ananipatia habari zake muda mfupi iliyopita. Na wakati nasikiliza tu habari zake, ndipo nikaanza kuhisi kuna kitu kinanikaba na kuniunguza kifua changu. Je, hicho kilikuwa ni kitu gani? Walionekana ndugu zangu wengi wakiwa wamekaa kwa mganga, na huku mwili wangu ulikuwa umelazwa katikati ya nyumba ya mganga Ngula. Huyo mganga Ngula ndo Kalulete mwenyewe, maana ndiye aliyesababisha mpaka nimechukuliwa. Na tena naweza nikasema kwamba yeye, mama, mke wangu pamoja na mjomba ndio waliosababisha mpaka nikachukuliwa. Kwa hiari yangu kabisa nilikuwa nimeshakataa kurudi kwa mganga Ngula, lakini wao walikuwa wamening'ang'aniza tu mpaka nikaenda, na ndio ikawa ni siku yangu ya mwisho kabisa kuliona jua. Alionekana mganga Ngula, mama yangu, mke wangu, mjomba Ngula ni pia na wasaidizi wa mganga pamoja na ndugu zangu wengine, nao pia walikuwa wanashuhudia na kitu gani ambacho kinachoendelea juu yangu. Mganga Ngula aliendelea tu kufanya mambo yake, na huku alikuwa yuko makini sana asije akafanya tena makosa, na nikaenda jumla jumla kabisa, na ukabaki na mwili mtupu bila kuwa na roho. Unaambiwa mganga Ngula siku hiyo alionekana kutumia nguvu sana kutaka kumwagua kijana Saganda ambaye ndio mimi, lakini wapi, ilishindikana kabisa. Kila njia ambayo alikuwa anajaribu kutumia mganga ilikuwa inashindikana kabisa, na hata ile hali ya mimi kujisikia kama kifua kinawaka moto ilikuwa ikitokana na ile kazi ya mganga Ngula kwa kutumia nguvu nyingi sana kusudi nirudi tu duniani, lakini ilikuwa ni ngumu sana kufanikisha hilo kwa sababu tayari nilikuwa nimeshalowea kwenye ulimwengu wa roho. Mganga Ngula alifanya kila aina ya mbwembwe, lakini wapi. Alijaribu kila aina ya dawa, lakini wapi. Mwisho wa siku alionekana kama alikuwa amechoka na kuacha kile ambacho alikuwa anafanya. Aliwatazama ndugu zangu waliokuwa wamejawa na shauku ya kutaka kuniona nikiwa narejea tena duniani kama nilivyokuwa mwanzo. Mwisho wa siku alimsogelea msaidizi wake mmoja na kisha kumnongoneza, na kisha alinyanyuka na kutoka nje akiwaacha watu wengine wakiwa wanamshangaa tu na kuushangaa mwili wangu ambao huu ulikuwa bado tumelala bila hata kuwa na matumaini ya kuamka tena. Yule msaidizi alianza kuwanongoneza mama, mke wangu pamoja na mjomba Ngolani, na mara baada ya wao kunongonezwa na wao wakatoka na kisha kumfuata mganga Ngula. Bado sijamuona na inaniwia vigumu sana kuiona roho yake. Inahitajika nguvu ya ziada kumrudisha duniani, na ili tuipate hiyo nguvu inatakiwa tujue ni njia gani iliyotumika kumpeleka huko. Ngula alizungumza vile na huku alikuwa amewakazia macho ndugu zangu ambao walikuwa wanazungumza nao pale nje tu. Mama, mjomba pamoja na mke wangu kwanza walibaki wakiwa wanatazama tu, kwa maana waliona sasa imeshakuwa balaa. Mwanzo ilikuwa ni kama mchezo wa kuigiza hivi, yani naletwa natibiwa napona, naletwa natibiwa napona, na kurudi ilikuwa ni mpaka muda mrefu sana upite. Yani kama ni season basi ni urefu wa season ya Sultani hivi. Hiyo ndio njia pekee ambayo ilibaki na ndio njia itakayoweza kumrudisha ndugu yenu duniani. Na kama itakuwa ni ngumu kuiona roho yake mahali ilipo, basi sijajua kabisa ni dawa gani ya kumtibia. Kama kafara ya mbuzi haitoshi mtaalamu, sisi tuko tayari kutoa hata ng'ombe ya kaka Ngolani. Mama alizungumza vile na mwisho akatazama dawati watatu na kutikisa vichwa vyao kwa pamoja. Walikuwa wanaashiria kwamba walikuwa wamekubaliana na hilo swala, ili mradi tu nipone na nirudi duniani kama mwanzo. Kwa hilo halina shida kabisa. Tunaomba utusaidie na umsaidie mpwa wangu mtaalamu. Kafara tumeshafanya sana, lakini matunda hayaonekani. Mganga Ngula alizungumza vile na huku alikuwa anaonekana kukata tamaa kabisa juu ya swala langu. Mkwe wangu, wewe unasemaje? Mama kambidi sasa muulize mke wangu ambaye alikuwa amekaa kimya tu muda wote anasikitika tu.
Tujaribu kumpatia dawa yoyote licha ya kutojua tatizo ni nini. Labda huenda zikaleta matokeo mazuri. Tangu nimeanza kuwagua wagonjwa miaka mingi iliyopita, sijawahi kumpatia mgonjwa dawa kwa ajili ya majaribio. Tutaenda kujaribu kwa mara ya mwisho. Kama itashindikana basi sitoendelea tena. Mganga Ngula alizungumza vile na huku alikuwa anarudi tena ndani na kuwafanya watazamani wasijue kabisa kama kweli nitaweza kusaidiwa ama ndo hali itakuwa ni ngumu vile vile. Tukirudi tena kule ulimwengu wa roho, yani kuzimu, alionekana Elizabeth akiwa na mshauri wake mwingine aliyekuwa anafahamika kama Ndima. Walikuwa wanajaribu kujadiliana swala la ujio wangu kwenye huu ulimwengu wa roho. Kwa hivyo ipi ni njia sahihi na ni kwa sababu gani? Elizabeth alimuuliza vile Ndima. Labda tumuite alafu tumtake awe wetu kuku, na kama akishindwa kusimama upande wangu je, tutampatia mfano, si tunaye Chafu hapa? Ndima alizungumza vile akiwa anamtazama Elizabeth tu. Tukiwa bado tu tumefungiwa ndani ya kile chumba mimi na Bwana Randa. Mara walikuja akina Chafu na wenzake, na huku walikuwa na sura za kutisha. Walipoingia tu ndani ya kile chumba, Chafu alianza kucheka cheka kama ilivyo kawaida yake, na alikuwa ananitazama mimi na rungu lake alikuwa analiburuza sakafuni tu. Mchukueni. Chafu alitoa amri ile na wakaja wale wenzake wawili na kunitwaa, kisha nikaanza kutoka nao, na huku Randa alikuwa anatutazama tu tulivyokuwa tunatoka nje ya kile chumba. Hatimaye walifanikiwa kunifikisha hadi mbele ya Elizabeth na kunitua kwa mbwembwe kweli kweli. Kwa mara yangu ya kwanza kabisa tangu niingie kwenye huu ulimwengu wa roho, ndio nilikuwa nakutana na Elizabeth uso kwa uso. Mara baada tu ya Elizabeth kuniona alijikuta akiwa ananikazia macho na kuwa kama mtu aliyekuwa ameshtuka hivi mara baada ya kuniona sura yangu. Sikuweza kabisa kujua ni kwa nini alikuwa ameshtuka, lakini hata mimi nilipomuona niliona mwili wangu alikuwa anasisimka kwa jinsi ambavyo alikuwa anatisha sana, na ni bora uishie kuhadithiwa tu ubaya wa sura yake kuliko muone yeye mwenyewe live kabisa kama ambavyo nilikuwa namuona mimi. Aisee, unaweza kuzimia kabisa hata mara 100. Alinitazama kwa kunikazia macho na huku alikuwa anatikisa kichwa chake kama mtu aliyekuwa amekubali juu ya jambo fulani ambalo alikuwa ameambiwa juu yangu. Ni kweli kabisa mama Magauni pamoja na Kando walikuwa sahihi. Elizabeth alizungumza pale mwenyewe kwa sauti ya chini na huku alikuwa bado tu ananitazama mimi usoni. Roho ambayo anaweza kuishi salama sehemu hii, roho ambayo iko radhi kabisa kunitumikia. Ni vigumu kabisa roho yote kuingia katika eneo hili, na ni vigumu zaidi na haijawahi kutokea roho yoyote kutoka katika eneo hili. Kwa maarifa ulionayo, nitakupatia zawadi ya kuwa mmoja kati ya mikono yangu yenye nguvu. Elizabeth alizungumza vile kwa kujiamini kweli kweli, huku macho yake akiwa yako usoni mwangu tu. Alikuwa anajaribu kunisoma nilikuwa nawaza kitu gani, mpaka nakuja huku inadhihirisha kabisa kwamba nasimamia ndoto yangu mimi. Kwa hivyo sio rahisi kabisa kuacha ndoto yangu na kuifuata ndoto yako wewe. Nilimjibu vile kwa kujiamini kweli kweli mpaka wale watu wake walishtuka. Walimtazama mkuu wao atafanya kitu gani mara baada ya mimi kumjibu vile. Una ujasiri ndio, lakini bado ana wasiwasi sana na hiki ambacho anazungumza. Ni vigumu sana kutamba kwenye uwanja ambao sio uwanja wako wa nyumbani. Kama nimeweza kukuweka kiganjani, basi uweze kunisumbua kabisa nitakapokuweka hata kinywani. Alizungumza vile maneno hayo na kisha alimtazama Chafu, na mara baada ya Chafu kutazamwa na Elizabeth alicheka na kisha akanyanyua rungu lake na kumtandika kichwani jamaa moja ambaye alikuwa amesimama karibu yangu. Mara baada ya kupigwa na ile rungu, yule jamaa alipasuka vibaya sana na kwenda chini. Nikiwa nashangaa tu ile tukio, ndipo damu za yule jamaa ambaye alikuwa amepigwa kichwani zikanirukia usoni na kujikuta niko na taharuki kwa mshangao uliojaa uoga kweli kweli. Elizabeth akanitazama na huku alikuwa anacheka na kuhisi alikuwa ameniweza, lakini kiukweli ile hali ilikuwa imeanza kunitisha moyoni, lakini sikutaka kabisa kumwonyesha kama niko vile. Wakati tukiwa tunatazama na tuna Elizabeth, mara ghafla nikaanza kuhisi tena ile hali ya kusumbuliwa na kitu katika mwili wangu. Nilianza kujishika kifuani na sura nilikuwa nimejikunja. Kiukweli ile hali nilikuwa sijui kabisa ilikuwa inasababishwa na kitu gani, licha kwamba ilikuwa inanitokea mara ya pili sasa hivi, lakini bado sikuwa nimejua ni kwa sababu gani. Tukirejea tena pale nyumbani kwa mganga Ngula, walionekana sasa waganga wengine wawili wakiwa wameongezeka kwa ajili ya kutaka kunitibia na mwisho wa siku niweze kurejea tena duniani. Ndugu zangu wote walikuwa wako nje, walikuwa nasubiria tu mrejesho kutoka kwa wale waganga watatu wakiwemo wale wasaidizi wawili. Jumla walikuwa ni watu watano, na wote walikuwa wameamua kuunganisha nguvu zao kwa pamoja ili mradi tu waweze kunitibia mimi. Waliamua kushikana mikono na huku walikuwa na uzunguka mwili wangu huku akiwa anaendelea kufanya matambiko ambayo walikuwa wanayajua wenyewe.
Hakika ilikuwa ni shughuli pevu kweli kweli kutoka kwa vile vigagula watano ambao walikuwa wamekutana na moto wa hatari kweli kweli. Wakati wakiwa wanaendelea tu na yale matibabu yao, mara mwili wangu ulishtuka na kuwafanya wote watulie na kutazamana, na kumbe ile hali ambayo nilikuwa naisikia kule kwenye ulimwengu wa roho ilikuwa ni kutokana na haya maombi ya hawa vigagula watano ambao walikuwa wakiyapiga muda huu. Kwa hivyo kila ambacho kilikuwa kikifanyika huko duniani basi kilikuwa kinaniathiri moja kwa moja kule ambako nilikuwepo mimi. Hii ilitokana na kwamba rafiki wa roho hakutaka kabisa kunichukua jumla jumla, na ndio maana alinifanya niwepo duniani na kule kwenye ulimwengu wa roho pia niwepo. Yani kote kote nilikuwepo nusu nusu, japo kule kuzimu ndo nilikuwepo zaidi ya huku duniani. Walipotazama baada ya kuniona nimeshtuka, wakaganda kwa muda fulani, wakawa na pia na ishara fulani hivi ambazo hizi walikuwa wanazijua wenyewe tu, na kisha waliendelea tena na maombi, waliendelea tena na kutambika kwao, na safari hii waliongeza nguvu zaidi kwa sababu walihisi kwamba walikuwa nakaribia kabisa kunirejesha. Huko ndani wakiwa wanaendelea tu kuhangaika na mwili wangu, huko nje ndugu zangu nao wakiwemo mama, mjomba Ngola ni pamoja na mke wangu walikuwa wanaendelea tu na maombi yao ili kusudi waweze kuona kwamba ninarejea tena duniani kutoka kuzimu. Wakati wakiwa wanaendelea tu na maombi yao pale nje, ndipo mganga Gola alipotoka na kwenda kuwaita mama, mjomba Ngola ni pamoja na mke wangu, na kisha alienda nao pembeni kuzungumza nao jambo. Muda ule wale ndugu wengine pia walikuwa wanatazamana na kutaka kujua walikuwa wanataka kuzungumza kitu gani. Mganga Ngula aliwatazama kwenye nyuso zao na kusita kidogo kuzungumza kile ambacho walikuwa wanataka kuzungumza, na aliwafanya wale watu watatu wabaki wakiwa wanatazamana tu na kujiuliza Ngula alikuwa anataka kuzungumza kitu gani. Ombeni kwa imani zenu wote jamani. Roho ya Saganda imesafiri mbali na ina madeni ya kulipa juu ya roho zilizopotea. Mganga Ngula alizungumza vile huku akiwa anawatazama ndugu zangu waliokuwa wamebaki wakiwa na mshangaa tu. Ina maana unataka kuniambia kwamba tuandae mazishi ya mpwa wangu? Mjomba Ngola ni alimuuliza vile mganga Ngula ambaye alikuwa amesimama mbele yake tu. Hayupo kuzimu na wala peponi hayupo, na hapa duniani pia hayupo, na endapo tutauzika mwili wake roho yake itakosa pa kufikia. Sasa tutafanyaje mtaalamu? Mama akauliza vile kwa make mara baada ya kusikia maneno hayo ya mganga Ngula. Kama nilivyoeleza mwanzo kwamba imani zenu ndio zitakazosaidia aweze kurudi na ushindi, na sisi tunaendelea kumpambania kwa kila hatua. Mganga Ngula alizungumza vile huku akiwa anamaanisha kwa kile ambacho alikuwa anazungumza vile vile. Tukirejea tena kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ile himaya ya Bwana Elizabeli, nilikuwa nimekaa tu kwenye kile chumba ambacho nilikuwa nimefungiwa mimi pamoja na Bwana Randa. Nilianza kuzungumza lugha ambayo ilikuwa haieleweki kabisa, na ilikuwa ndio ile lugha ambayo ilikuwa imeandikwa kwenye kile kitabu cha roho ambacho nilikuwa nimepewa kama mwongozo wa kazi yangu ya kuja kufanya huku. Wakati nikiwa naendelea tu kuzungumza yale maneno, Randa yeye akawa ananishangaa tu, na huku alikuwa haamini kabisa kwa kile ambacho alikuwa anakisikia kutoka kwenye kinywa changu na kwa kile ambacho alikuwa anakiona kwenye macho yake. Roho unayo wewe? Randa kaniuliza vile, na huku alikuwa ananitazama tu kwa mshangao, lakini sikumjibu zaidi ya kuendelea tu kuzungumza yale maneno yangu ya ajabu ambayo nilikuwa nayajua mwenyewe. Ina maana kwamba kitabu cha roho wewe ndio unacho? Randa kaniuliza vile tena swali hilo. Nilibaki nikiwa namuitikia tu kwa kichwa na huku nilikuwa namtazama kwa makini, kwa maana sikujua kabisa alikuwa anataka kuniambia kitu gani mara baada ya kujua kwamba kitabu cha roho niko nacho mimi. Mara baada ya kumjibu kwamba kitabu cha roho nilikuwa nacho mimi, pale pale Randa akapiga magoti mbele yangu na huku alikuwa bado tu amefungwa mikono yake kwenye ile mbao na minyororo shingoni. Naomba niwe chini yako na uniamuru niongozane na wewe katika mapambano haya. Randa alizungumza vile kwa unyenyekevu kweli kweli, na huku alikuwa ameinamisha kichwa chake chini kwa yale ambayo alikuwa anazungumza. Ni vigumu sana, kwa sababu hata mimi siamini kabisa kama vita hii ninaweza kujimudu ama ni namna gani. Njia pekee ya kutoka huko ni kupitia kitabu. Elizabeth alikuwa anakitafuta hicho kitabu kusudi aweze kuitawala hii ngome bila mtu yoyote kuingia huko. Na kama mtu anahitaji kuingia huko basi aingie kwa ruksa yake yeye. Wewe una maarifa zaidi ya Elizabeth kwa sababu una kitabu, na kwa sababu unasema kwamba una kitabu basi una asilimia kubwa sana ya kushinda mbele yake na ukafanikiwa kuokoa roho zenye vilio vya kuomba msaada. Neno lolote utakalolitamka kutoka kwenye kitabu cha roho na ukaliamuru, basi litatendeka vile ambavyo unahitaji. Mara baada ya Randa kuzungumza maneno hayo, nikajikuta niko naanza kupata picha ya kwa nini nilikuwa nang'ang'aniziwa sana kuchukua kile kitabu cha roho kipindi kile ambacho niko duniani. Nikajikuta niko naanza kuzungumza maneno ambayo yalikuwa yanatoka kwenye kile kitabu cha roho.
Yalikuwa ni maneno ambayo hayakuwa yanaeleweka kabisa, kwa sababu yalikuwa hayafanani kabisa na lugha ya Kiswahili wala lugha nyingine yoyote ile ambayo mimi nilikuwa naijua. Nilipomaliza kuzungumza maneno hayo na kumtazama Randa, pale pale nikaanza kuona minyororo na yale magogo sambamba na mbao alizokuwa amefungiwa vikaanza kumwanguka na kuanguka chini. Minyororo yote ikafunguka na yenyewe ikaenda chini na kumfanya Randa awe huru. Na kwa mara ya kwanza kabisa tangu awekwe kwenye kile chumba ndio alikuwa huru muda ule. Hakika sasa ndo nikaanza kuamini kwamba kumbe ni kweli nilikuwa nimeletwa ili kusudi nikomboe roho zilizokuwa kwenye mateso kwa muda mrefu. Nikaanza sasa kujiamini na kujikubali ya kwamba nitaweza kuzikomboa roho zote ambazo zilikuwa huku kwa mateso. Mara baada ya kufanikiwa kumfungua Randa, sasa tukaanza kutafuta njia ya kutokea kwa ajili ya kwenda kukutana na Elizabeth ili nimwambie ni kazi gani ambayo ilinileta kwenye ule ulimwengu wa roho. Tulifanikiwa kutoka kwenye kile chumba, na huku tulikuwa makini sana kutazama kila kona, kila ambamo tulikuwa tunapita tulikuwa tunasikia vilio vya roho ama nafsi zilizokuwa zikihitaji msaada wangu mimi. Vilio vya mateso makali vilikuwa vinasikika na kunifanya moyoni nizidi kupata hamu ya kutaka kupambana na Elizabeth. Kila ambamo tulikuwa tunakatiza tulikuwa tunasikia harufu ya damu, na hata kuta za ile nyumba pia zilikuwa zimechafuliwa kwa damu tu kila sehemu. Damu zilikuwa zimetapakaa ukutani, sakafuni na hata sehemu nyingine tulikuwa tunakuta damu kwenye paa la nyumba. Lakini hatukujali, mimi na mwenzangu tukazidi kusonga mbele tu, na tukawa tunakutana na watu ajabu ajabu, na wengi walikuwa wakiniogopa mimi na wengine walikuwa natamani wanikamate ili mradi tu waweze kunieleza hisia zao. Watu wengi walikuwa wamechakana, walikuwa wamepauka sana, na huku walikuwa wameandamwa na majeraha kila kona ya miili yao. Damu zilikuwa zinawavuja na wengine walikuwa wametokwa na damu mpaka zikaganda kwenye miili yao na zikatekeleza kama vitu vyeusi kwenye makovu yao hivi. Na hata wengine walifikia hatua ya kuoziana kabisa, yani mpaka wadudu kama panya, mende na wadudu wengine walikuwa wanawatafuna bila wao kujali, kwa maana miili yao ilikuwa imeshakufa ganzi. Hata maumivu walikuwa hawayasikii kabisa kwenye ngozi zao. Tulifanikiwa kupita korido kadhaa na kujikuta tukawa tunafika kwenye korido moja ambayo hii ilikuwa imejaa roho zilizokuwa zinahitaji msaada, na walipotuona tu tumetokeza kwenye ile korido, wote wakaibuka na vilio na kutaka kutung'ang'ania kwa kutaka msaada wetu. Sana sana walikuwa wananihitaji mimi angalau hata kunishika tu, kwa sababu walijua kabisa mimi ndiye nilikuwa ni mjumbe mwingine ambaye nilikuwa nimetumwa badala ya Randa. Usiogope, usiogope wala hawana madhara kabisa, maana hao ndio wanaohitaji msaada wako wewe. Randa kaniambia vile, na huku alikuwa anataka tuendelee tu na safari. Nilimtazama Randa na yeye pia akaanza kwa kupiga hatua kwenda kule ambako zilikuwepo zile roho. Zilikuwa ni roho nyingi sana kwenye ile korido, zilikuwa zimetapakaa kila kona, nyingine zilikuwa zimezagana kulala chini kabisa. Hakika lilikuwa ni jambo la kusikitisha mno kuona roho za watu zikiteseka kwenye himaya ile ya Elizabeth bila kuwa na hatia. Zilikuwa ni roho ama nafsi, lakini kwa huku tulikuwa tunaziona kama miili tu ya binadamu, lakini kwa ulimwengu wa duniani ulikuwa huwezi kabisa kuziona wala kuzishika kama ilivyo huku. Nikaanza kumfuata Randa nyuma na kukatisha katikati ya zile roho ambazo zilikuwa zinaendelea tu kulia na kunishika kila kona ya mwili wangu. Nyingine zilikuwa zinanikumbatia na kunishika miguu yangu zikitaka tuondoke nazo, lakini ikawa inashindikana kabisa kwa sababu sikuwa naweza kabisa kuondoka nazo mpaka nimwangushe kabisa Elizabeth. Tulifanikiwa kuzipita zile roho zote na kuachana nazo, lakini bado katika moyo wangu nilikuwa nahisi kuna kitu natakiwa kufanya kwa ajili yao. Niligeuka nyuma na kisha kuzitazama, na huko zilikuwa zinaendelea kunilia. Na mbaya zaidi kulikuwa na kila aina ya roho. Zilikuwepo roho za kike, za kiume na watoto na hata wazee pia. Zote zilikuwa zinaonekana kwamba zilikuwa zinateseka mno. Mara baada ya kuhangaika kwenye ile ngome kwa muda mrefu kidogo, tulifanikiwa sasa kuingia kwenye ukumbi ambao Elizabeth ndimo anamopenda sana kukaa na watu wake, na alikuwa anapenda kukaa humo akifanya mijadala yao tu. Tulipoingia hatukuweza kuona chochote wala kumkuta mtu yoyote ule. Cha zaidi kulikuwa kimya tu. Kulikuwa na kiti cha Elizabeth pamoja na viti vya watu wake wengine, na huku meza kubwa tulikuwa tumeiona imekaa mbele tu ya kiti cha Elizabeth. Kiukweli kulikuwa kumetulia mno na hakukuwa na purukushani yoyote ile kwa muda ule, mpaka nikajikuta niko namtazama Randa ambaye alikuwa amesimama mbele yangu karibia kabisa na kiti cha Elizabeth. Sasa nilitaka kuzungumza lakini nikajikuta nashindwa kabisa mara baada ya Randa ambaye alikuwa amenyanyua mkono wake wa kulia na akanitaka nikae kimya kabisa kama kuna kitu alikuwa anakihisi kichwani mwake hivi. Nilitulia na kuacha kuzungumza, na huko nilikuwa namtazama kwa makini Randa kusudi nijue alikuwa anahitaji kufanya kitu gani ama alikuwa amehisi kitu gani. Msikilize kwa makini, kuna kitu utahisi.
Randa akaniambia vile, na huku alikuwa amenigeukia na kunitazama usoni kwa jicho kali lililokuwa la kueleza hisia fulani zisizokuwa za kawaida. Ikanibidi sasa nitulie, na huku nilikuwa makini sana kutega masikio yangu kama ambavyo Randa alikuwa ameniambia. Ndipo nilipoanza kusikia sauti kama kulikuwa na minong'ono kama sauti ya nyoka hivyo walikuwa wanahangaika huko na kule hivi. Nilitulia na kisha kuyatoa macho yangu kila kona ya lile eneo na kuhisi kama kulikuwa na hali hatari inataka kutukabiri hivi. Tulia na utulize akili yako. Hawapuuzi wako hapa hapa ambapo tulipo sisi. Randa alizungumza vile na huku alikuwa amegeukia upande wa pili akiwa amenipatia mgongo mimi. Ni kweli nikaanza kusikia kama miburuzi ya miguu ikiwa inatembea kunielekea mahali ambapo nilikuwa nimesimama mimi. Nikafanya kama kupisha kidogo, ndipo nilipohisi kama kuna kitu kimepita na kimenigusa hivi. Lakini kwa macho ya kawaida huwezi kuona kabisa kitu chochote, lakini kiukweli kulikuwa na kitu kimepita karibu yangu kabisa. Wameanza kutembea. Kuwa mwangalifu, Randa alizungumza vile. Na yote hayo Randa aliweza kujua kwa sababu yeye alikuwa ameshakaa kule kwa muda mrefu sana na alikuwa na ujuzi zaidi yangu mimi, kwa sababu yeye na mimi tulikuwa tunalingana maarifa, lakini mimi nilichokuwa nimemzidi yeye na kwa sababu nilikuwa nimepewa kile kitabu cha roho halafu yeye hakuwa amepewa. Ni hicho tu, lakini vingine vyote tulikuwa tunalingana. Labda ambacho alikuwa amenizidi yeye ilikuwa ni uzoefu wa kukaa kwenye ule ulimwengu kwa muda mrefu. Basi ndio nimeanza kuhisi wananigusa na mimi. Nilimjibu vile Randa, usiruhusu kugusa mara nyingi, unaweza kukudhuru. Sawa, nimekuelewa. Lakini wakati tukiwa tunaendelea tukupeana mambo mawili matatu, tukaanza kusikia sauti za Elizabeth akiwa anazungumza, lakini kila tulipokuwa tunajaribu kuangaza kwenye ile eneo hatukuwa tunaweza kumuona kabisa. Tulibaki tu tukiwa tunatazamana na mwenzangu na kisha tukasogeleana na kupeana migongo ili kusudi tusiweze kudhuriwa na wale jamaa wa ulimwengu wa roho. Mimi nilikwambia toka mara ya kwanza Saganda, kama upo kwenye kiganja changu mimi, hata uruke vipi ni vigumu kabisa kunitoroka. Mara baada ya kusikia maneno hayo na kuzidisha hamu ya sisi kumtafuta zaidi, mara alikuja kutokea mbele yangu na kubaki akiwa ananitazama toka kwenye kazi ya macho yake. Kwa yoyote atakayethubutu kupita nyuma ya mgongo wangu, zawadi yake ni moto kwenye shimo la laana. Huko ni zaidi ya moto wa kiama. Alipomaliza kuzungumza vile akanitazama na kwenda kukaa kwenye kiti chake kwa mbwembwe, na huku alikuwa ananitazama kwa dharau kweli kweli. Mimi na Randa tulibaki tukiwa tunatazama na tunakumtazama Elizabeth ambaye huyu alikuwa anajitengeneza tu kwenye kiti chake kwa madaha kweli kweli. Alipomaliza kujitengeneza ndipo aliponyanyua viganja vya mikono yake na kupiga makofi mawili makubwa, na pale pale tukaanza kuona watu wake wakiwa wanatokea nyuma yake. Wengine kumbe walikuwa wamesimama nyuma yetu na karibu yetu kabisa. Nilijikuta nikiwa nashangaa sana, kwa maana sikuwa nimetarajia kabisa kama kile kitu kingeweza kutokea kama vile ambavyo kilikuwa kimetokea. Tulikuwa tuna ujanja tena, maana tulikuwa tumezungukwa kila kona, na niliweza kumwona vizuri Ndima aliyekuwa ndiye mshauri wa Elizabeth sambamba na yule wanayemuita Chafu akiwa na rungu lake mkononi. Alikuwa ananitazama mimi kwa dharau na huku alikuwa anatabasamu tu. Inapendeza sana mmekutana wote wenye uwezo ambao unafanana. Inaleta hadi raha kweli kweli. Lakini kwenye himaya ya mtakatifu na mwenye nguvu Elizabeth, hakuna chochote chenye nguvu kumshinda yeye. Elizabeth alizungumza vile kwa kujivuna vuna hivi, na huku alikuwa anawatazama wafuasi wake ambao hawa walikuwa wamesimama na wengine walikuwa wamekaa kwenye viti vyao kulingana na vyeo vyao tu. Mnaweza mkachagua kati ya mambo ambayo niliwahi kuahidi ili kusudi muendelee kuwa wenye uwezo mkubwa zaidi. Elizabeth alizungumza vile. Yaani kwa muda wote ambao nimeweza kuvumilia kila aina ya mateso, sidhani kama kuna lingine lolote ambalo unaweza kulifanya kwangu likaniumiza na kunifanya nikuogope ama nikunyenyekee. Randa alizungumza vile kwa kujiamini kweli kweli na kumkata jicho la hasira bwana Elizabeth. Ni vizuri kwa sababu napata kiburi mara baada ya kumwona mwenzako amekuja kukuokoa. Lakini naomba nikueleze kitu. Hakuna atakayeweza kuvumilia mateso ya mwenzake. Nikiwa na maana kwamba kila mmoja atabeba maumivu yake binafsi yeye mwenyewe. Niko tayari kwa lolote. Hata mimi niko tayari kwa lolote. Na mimi nikajibu vile vile huku nikiwa namtazama tu Elizabeth usoni na kuonekana kuchukizwa na kile kitendo ambacho alikuwa anafanya. Hamwezi mkaniletea kiburi mbele ya himaya yangu mwenyewe na mbele ya watu wangu ambao wananiamini mimi. Elizabeth alizungumza vile kwa hasira kweli kweli, na huku alikuwa ananyanyuka na kusimama kwa ghadhabu kubwa ambayo alikuwa anaionyesha mpaka usoni mwake kabisa. Wale wafuasi wake wote walibaki wakiwa wanamtazama tu mkuu wao kusudi wapate kujua alikuwa anataka kufanya kitu gani.
Kwa maana walikuwa nahisi kwamba hali ya hewa inaweza kuchafuka muda wowote kutokea pale. Nilibaki tu nikiwa namtazama Landa ambaye huyo alikuwa amesimama bila hata kuonyesha hali yoyote ya wasiwasi. Nilianza kuhisi kichwani mwangu nilikuwa nahitaji kufanya kitu kwa ajili ya kuzuia ile ghadhabu ya Elizabeth. Lakini wakati anawaza hayo yote kichwani, nikajikuta nikiwa nasikia sauti kwa mbali ikiwa inaniita. Wakati nikiwa najaribu kuvuta hisia ili kusudi nipate kujua ni sauti ya nani aliyokuwa ananiita, ndipo Randa aliponishika begani na kunitazama kwa jicho la kishujaa na kunitia hali ya morali kupambana. Rudisha mawazo yako kwanza hapa. Huko utarudi tu, na ili urudi huko ni lazima umshinde huyo ndugu yako aliyoko mbele yako. La sivyo hata huko ambako unakotaka kurudi hautoweza kabisa kurudi, na watakusahau kabisa milele kama ndugu zangu walivyoweza kunisahau mimi. Alizungumza vile Randa, na huko alikuwa anaonyesha hali ya kupambana na wale ndugu zetu ambao walikuwa wanaanza kuzunguka kila upande, na walikuwa wanazungumza lugha ambayo walikuwa wanaijua wenyewe tu. Na kumbe ile sauti ilikuwa ni sauti ya mganga Ngula ambaye alikuwa anaendelea kusaidia na tuna wale waganga wenzake kwa ajili ya kunirudisha mimi duniani. Sasa sauti ile ndio ikawa inanifikia mimi na kuingia masikioni mwangu, na hiyo yote ilikuwa ni kutokana na nguvu kubwa ambayo walikuwa wakiitumia kwa muda ule, na walikuwa wakifanya vile kwa sababu ndio ilikuwa ni jaribio lao la mwisho kabisa, na kama utashindwa basi ndio utakuwa ni mwisho wangu wa maisha duniani, na kuwataka hata ndugu zangu wanisahau kabisa kwenye maisha yao. Taratibu mawazo yangu yalianza kurudi kwenye lile eneo na kujikuta kichwani mwangu yakipita mawazo ya kama kuna maandishi natakiwa kuyafanyia kazi hivi. Ndipo taratibu nilipoanza kuyatamka, na huko nilikuwa kama najitafuta kwa maana yalikuwa yanapita kwa kasi sana. Taratibu nikaanza kuona wale wafuasi wa Elizabeth wakirudi nyuma, na walikuwa kama wanatofia na kubaki na mshangao tu vichwani mwao. Na sio wao tu, hata Elizabeth mwenyewe pia akajikuta akiwa kwenye mshangao mara baada ya kuniona nikiwa natamka yale maneno ambayo hayakuwa yanasikika kabisa masikioni mwao. Taratibu nikaona Randa akiwa ananisogelea na kunitaka nitamke kwa sauti kubwa, maana ndio maneno ambayo yangeweza kutulinda dhidi ya wale waliokuwa na roho chafu. Ndipo nilipoanza kuyatamka kwa sauti na kuwafanya sasa wale wafuasi wa Elizabeth wazidi kunihofia zaidi na kurudi nyuma wakitaka kunusuru nafsi zao, kwa maana walikuwa wanahisi kabisa kwamba hali inaelekea kuwa mbaya mahali pale. Hakuna kumwogopa, inatakiwa mpambane naye, bado hajajua matumizi ya kitabu ambacho alikuwa nacho. Elizabeth alizungumza vile kwa sauti ya juu, na huku alikuwa anakamata fimbo yake mmoja ya dhahabu ambayo siku zote huwaga inakaa nyuma ya kiti chake cha kifalme ambacho alikuwa anakalia. Kabla Randa hajamaliza na kauli yake ambayo alikuwa anataka kuzungumza, akajikuta akiwa anarushwa juu na kwenda kutupa kwenye lango la kuingilia kwenye ule ukumbi wa Elizabeth. Randa alishindwa kabisa kunyanyuka kwa wakati, kwa maana alijikuta akiwa anapata maumivu makali sana mara baada ya kupigwa lile pigo kwa kutumia ile fimbo ya Elizabeth. Nilimtazama Landa na kisha nilimtazama Elizabeth ambaye alikuwa ananitazama mimi, na huku alikuwa ameshika fimbo yake na kutabasamu tu. Alikuwa anaashiria kwamba hakuna kitakachoweza kumshinda kama kaishika ile fimbo. Sasa ikawa na uso kwa uso kati yangu mimi na Elizabeth. Yeye alikuwa anaitumia ile fimbo yake ambayo alikuwa anaamini kwamba anaweza kuitumia na kunifanya chochote, na mimi nilikuwa naamini kwamba nina kitabu kichwani mwangu na kitaweza kunisaidia kumshinda Elizabeth. Niliamini ya kwamba kitabu changu hakuna kiumbe yeyote anayeweza kupambana nacho, lakini tatizo likaja ni vipi nitaweza kukitumia na kuweza kumteketeza Elizabeth. Na Elizabeth tayari alikuwa ameshagundua kwamba bado sijawa mzuri kwenye kukitumia kitabu kile ambacho kilikuwa kichwani mwangu. Sasa akawa anazidi kujiamini na kutaka tupambane naye, na alikuwa anaamini kwamba lazima tu atanishinda na lazima atakichukua kile kitabu na kuweza kutawala ule ulimwengu wote wa kuzimu, kwa sababu alikuwa ni muda mrefu sana alikuwa anakihitaji kile kitabu na alikuwa anakikosa. Na kwa mujibu wa historia yake na rafiki wa roho walikosana kwa sababu ya kugombania hicho kitabu tu. Mara baada ya ugomvi wa muda mrefu na Elizabeth kushindwa vita hiyo, alipewa adhabu ya kwenda kuzimu, lakini bado alikuwa na tamaa ya kukipata hicho kitabu, na ndio maana hata alipokuwa kuzimu aliamua kuanzisha utawala wake na kuchukua roho za watu wasiokuwa na hatia, na alikuwa anawatesa na kuwatanguliza kwenye ile shimo la laana ili kusudi yeye siku yake itakapofika basi akute ule moto umeshapungua uwezo tayari. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Elizabeth ambayo kila siku alikuwa anaamini ya kwamba ataweza kukipata hicho kitabu na kuweza kuimarisha utawala wake zaidi, na pindi akifanikiwa kukipata hicho kitabu basi alijua kwamba atakuwa na uwezo hata wa kurudi duniani na kuendeleza maisha yake kama zamani. Sasa wakati akiwa anaendeleza tu maovu yake ya kuchukua nafsi na roho za watu wasiokuwa na hatia, Ndipo rafiki wa roho sasa alipokuwa anawatuma wakombozi kwa ajili ya kwenda kuzikomboa hizo roho zilizokuwa zikiteseka bila hatia, na walituma wajumbe wengi sana na rafiki wa roho, lakini waliishia kuuawa na kurubuni watu na Bwana Elizabeth, na mwisho wa siku wakawa wafuasi wake na kuendeleza tu utawala wake wa kuzimu. Na baadhi ya wajumbe walioweza kurubuniwa ni pamoja na Mama Magaoni, Chafu, Ndola, Linda na wengine wengi tu. Lakini alipokuja Randa, yeye alikataa kabisa kata kata kumwabudu Elizabeth, na kwa kuwa alikuwa na maarifa kuliko hata wale wajumbe wengine waliomtangulia, na kwa kuwa alikuwa bado ni mdogo, kwa hivyo Elizabeth akashindwa kabisa kumuua na akatokea kumpenda, na alimtaka aendelee tu kuwepo mpaka siku atakapokubali kuwa pamoja naye ama atakapokufa rasmi kabisa. Na ulipopita muda mrefu bila rafiki wa roho kumtuma mjumbe mwingine mara baada ya Randa kushindwa kurudi duniani, ndipo sasa nilipochaguliwa mimi Saganda kuja kufanya kazi ambayo ilikuwa imeshindikana kwa muda mrefu na wenzangu. Na rafiki wa roho sasa akaamua kunipatia kitabu kusudi niweze kumshinda Elizabeth, na ndio njia pekee iliyokuwa imesalia ili kusudi kumshinda Elizabeth. Wale watangulizi wangu wa mwanzo wenyewe hawakuwa wanapewa kitabu, lakini walikuwa wanapewa sana uwezo wa nguvu na maajabu ambayo yangeweza kumfanya Elizabeth kupigika kirahisi. Rafiki wa roho alipoona wale wa mwanzo wote wameshindwa, ndio sasa alipoamua kunipatia kitabu kusudi na mimi nisije kushindwa kama walivyoshindwa wenzangu. Lakini sasa ikaonekana kama vile kile kitabu kilikuwa kinanizidi uwezo, yani kilikuwa kasi kuliko hata upeo wangu na maarifa yangu. Wakati nawaza hayo yote kichwani mwangu, kumbe Elizabeth yeye alikuwa ameshaniwahi na kunishambulia kwa ile fimbo yake ya ajabu. Ikanipata na kujikuta nikiwa narushwa mpaka kwenye ukuta na kuburuzika mpaka chini na kutulia nikiwa nasikilizia maumivu tu. Hakikisha unaenda na sawa na kasi ya hicho kitabu ulicho nacho kichwani. Randa alizungumza vile kwa sauti na huku akinitaka niwahi kunyanyuka kusudi nisije kuzidiwa na Elizabeth. Lakini wakati Randa akiwa anaendelea tu kunipatia maelekezo, wale wafuasi wa Elizabeth walimuwahi na kuanza kumshughulikia kwa kumpiga, na walimtaka asizungumze kitu chochote. Wakati wanaendelea tu kumsurubu Randa, na huku mimi nikiwa nimebaki nikiwashangaa tu na roho ikiniuma kwa kile kitendo. Ndipo Elizabeth alipopata upenyo na kuja kunishika kichwani kwa mkono wake, na huku alikuwa anazungumza maneno ambayo alikuwa anayajua mwenyewe. Usikubali kufanyiwa hivyo, anataka kukichukua hicho kitabu chako. Randa akanipigia kelele vile, na huku alikuwa anajaribu kujitoa kwenye mikono ya wale wafuasi wa Elizabeth, lakini alishindwa kabisa kwa sababu walikuwa wamemshikilia kisawasawa. Ile tu anamaliza kuyasema maneno hayo, akajikuta akiwa anarambwa na rungu kubwa la chafu kichwani na kwenda chini pale pale, na huko damu zilikuwa zinaanza kumiminika kwenye ile jeraha ambalo lilikuwa limesababishwa na lile rungu. Nilipoona vile nikajikuta nikiwa napandwa na hasira maradufu, nikataka kujinasua na mimi mikononi mwa Elizabeth, lakini nilikuwa nimeshachelewa tayari, kwa sababu alianza kukitoa kile kitabu taratibu kichwani mwangu na kuendelea kuzungumza maneno yake ambayo alikuwa anayajua mwenyewe. Taratibu nikaanza kuhisi nguvu zangu zinapungua na kunisha kabisa katika mwili wangu. Na mwisho wa mchezo Elizabeth alifanikiwa kukitoa kile kitabu chote kichwani mwangu na kukiweka mikononi mwake. Na kile kitabu kichwani mwangu kilikuwa kimewekwa kwa njia ya maandishi, na hata alipokuwa anakitoa yalikuwa yanaonekana ni maandishi tu na michoro ikitoka kichwani mwangu kama vikiwa vinaelea hivi, na vyote vilipojikusanya katika sehemu moja ndipo vilipoanza kuzunguka kwa kasi na kuanza kujiunda na kujitengeneza kama kile kitabu ambacho nilikuwa nimepewa kule duniani ambacho kilikuwa kimeandikwa roho. Elizabeth alicheka sana mara baada ya kile kitabu kumtokea kwenye viganja vyake na kujikuta akiwa haamini kabisa kama kweli alikuwa nacho muda ule ama ilikuwa ni kama ni ndoto. Alikuwa haamini kabisa kama alikuwa amefanikiwa kukipata kiurahisi kabisa kile kitabu. Nilijikuta nikiwa nakaa pembeni na nikiwa sina tena nguvu, maana nguvu zangu zote alikuwa amezichukua Elizabeth sambamba na kile kitabu. Kilichokuwa kinakupatia jeuri sasa niko nacho katika mkono wangu. Nadhani unakumbuka nilichokuambia mwanzoni, na kwamba kama niliweza kukuweka mikononi mwangu, basi sitoshindwa kukuweka kinywani mwangu na nikakuangamiza kabisa. Sasa ndio ule muda wa kukuangamiza umefika. Alikuwa anazungumza vile na alikuwa anakitazama kile kitabu na kutabasamu kwa furaha kweli kweli. Lakini kabla sijakuwa wewe nafsi yenye nuru, itabidi nianze na yule mpuzi mwenzako uliyemkuta nimemweka kwa muda mrefu yule. Akiwa anataka kukiweka kile kitabu kichwani mwake kusudi aweze kuja kuniua kiurahisi hapo baadaye. Akaanza kuzungumza tena maneno yake hali ya ajabu, na kile kitabu kilianza kubadilika na kurudi katika ile hali ya maandishi na michoro tena ili kiweze kuingia kichwani mwake. Ndipo sasa Randa alipojikuta akiwa anamtazama kwa hasira na shingo yake ilikuwa imevimba mithili ya kiboko aliyejaza sumu mara baada ya kukorofishwa. Ghafla zikaanza kusikika kelele za ajabu ambazo hizi zilifanya kila mtu kwanza astuke na kuacha kile ambacho alikuwa anakifanya, kwa maana zilikuwa ni kelele kali sana na zilikuwa zinakera sana masikioni. Je, hizi zilikuwa ni kelele gani? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Roho. Mimi naitwa Felix na hapa ni Simulizi Mix.